So tunafahamu kwamba mpaka kwa sasa hivi ugonjwa ambao unaitikisa dunia ni ugonjwa wa coronavirus, lakini ukiangalia kwa sasa hivi utaona kwamba nchi ya Marekani ndio nchi ambayo inaongoza kwa kuwa na maambukizi kwa kiasi kikubwa, pia pamoja na vifo. Vifo vya corona vimeendelea kuongezeka nchini Marekani ambapo hadi sasa vifo vimefikia takribani watu zaidi ya 65,000 wameweza kufariki. Pia kwa maambukizi duniani, pia nchi hiyo ya Marekani inaongoza, utaona kwamba wana maambukizi zaidi ya 1,100,000, japokuwa pia wameweza kujitahidi, kuna watu zaidi ya 140,000 na wameweza kupona, huku ikiwa inafuatiwa na nchi ya Italia ambayo yenyewe ina vifo zaidi ya 28,000, maambukizi zaidi ya 200,000, na Uhispania ambayo ina vifo zaidi 24,000 pamoja na maambukizi zaidi ya 200,000. So utaona Marekani inaongoza kwa asilimia kubwa sana, japokuwa kuna kauli ambayo imeweza kutoka hivi karibuni ya Rais Donald Trump akijaribu kuwashutumu nchi ya China ambayo mwanzoni kabisa iliweza kuongoza kwa kuwa na maambukizi makubwa na vifo vile vile. Tunafahamu kwamba coronavirus iliweza kutokea katika jimbo la Wuhan nchini China. So alichoongea Donald Trump ni hiki hapa kwamba Rais Donald Trump amesisitiza tena kwamba virusi vya corona vimetengenezwa katika maabara nchini China na kwamba taasisi ya virology ya Wuhan ni chimbuko la virusi hivyo, huku akisema ameuona ushahidi. Kitu pekee kilichobaki ni kujua kama walitengeneza kwa bahati mbaya au kwa kudhamiria. Hiyo ndio moja ya kauli ambayo Rais Donald Trump wa Marekani ameweza kuongea hivyo. Pia licha ya idara ya intelijensia nchini Marekani kusema haina uhakika kwamba virusi vya corona vilitengenezwa maabara China, ingawa bado wanaendelea kuchunguza, ila Trump anasema kwamba ushahidi wote ameuona na ana uhakika kuwa vilianzia maabara nchini China, lakini pia amesema hawezi na haruhusiwi kusema kiundani kwa sasa. So alichosisitiza mwishoni, alichomalizia ni kwamba amesema hawezi na hawezi pia kuongelea kiundani, akisema kwamba haruhusiwi kuizungumzia hilo swala kiundani zaidi. So hawa jamaa kama utaona bwana wanatuacha njia panda. Inaonekana kama kuna kamchezo fulani wanakafanya au kuna asiri nzima itakuwepo wanaijua kuhusiana na ugonjwa huo. Vile vile pia kama utakumbuka mwanzoni kabisa wakati ugonjwa wa corona unaanza, msemaji wa kimataifa wa mambo ya nje wa nchi ya China ambao anafahamika kwa jina la Bwana Zhao Lijian pia aliwahi kuituhumu nchi ya Marekani akisema kwamba Marekani walipandikiza ugonjwa huo wa coronavirus nchini China. Moja ya posti ambayo aliwahi kuposti Mr. Lijian Zhao alisema kwamba 2 under 2 CDC was caught on the spot. When did patient zero begin in US? How many people are infected? What are the names of the hospitals? It might be the US Army who brought the epidemic to Wuhan. Be transparent. Make public your data. US owe us an explanation. Mwisho wa kumnukuu. Hiyo ni moja ya posti ambayo aliweza kuiposti katika ukurasa wake wa Twitter, ambaye anafahamika kwa jina la Lijian Zhao, ambao ni msemaji wa Wizara Mambo ya Nje nchini China, akijaribu kuongelea kwamba US, nchi ya Marekani, wanafahamu kila kitu, na vile vile pia akaenda mbali akisema kwamba nchi ya China yenyewe walisema kwamba ugonjwa huo umetokea Wuhan, lakini kwa Marekani ni tofauti, hawakuweza hasa kuonyesha chimbuko la ugonjwa huo. Vile vile pia akasema kwamba jeshi la Marekani ndio waliweza kupeleka ugonjwa huo Wuhan na kuweza kusababisha maelfu ya watu kuanza kupata taabu, kutaabika. So mpaka saizi nchi hizo mbili zimekuwa zikitupiana maneno. Tumeona kwamba China walianza kumtuhumu Rais Donald Trump pamoja na nchi yake kwamba wenyewe ndio wahusika wakubwa wa ugonjwa wa corona, na huku tena kwa wakati wa hivi karibuni tumeweza kuona kwamba Donald Trump kama hivi ambavyo anazungumzia akidai kwamba nchi ya China ndio wenyewe wametengeneza, na mpaka saizi anakuambia kwamba anaelewa hasa, ila haruhusiwi kuongea kiundani. So watu kuna maswali mengi wanazidi kujiuliza, haruhusiwi na akina nani kwamba asiweze kulizungumzia swala hilo, na kama amekwisha lijua hasa ni kitu gani hasa kinaendelea nyuma ya pazia. So hawa jamaa inavyoonekana, huenda labda huu ugonjwa watakuwa kwa namna moja au nyingine wanafahamu kipi kipo nyuma ya pazia.